Kama nilifunga tarehe, ilianza kurekodi tarehe 6 Februari, maana yake mimi ndo natakiwa ku note down kwamba tarehe 5 nije ni preview vyote ambavyo vilirekodiwa kuanzia tarehe 6, kwa sababu nakuwa najua kwamba tarehe 6 vitajifuta.
Yes, asante. Yeah. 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 Kwa hiyo mara nyingi na tajifuta, asante. Na pia mara nyingi wateja wengine wana opt kwamba mimi nataka storage ambayo itaweza kurekodi kwa miezi mitatu. Na kwa makampuni makubwa tumefanya nao kazi, wanakwambia sana sana masheli. Tumeshafanya kazi na baadhi ya masheli mengi hapa Tanzania. Sheli kampuni kama mbili ambazo tumefanya nao kwenye zile service station zao za Tanzania nzima. Wao wana opt kutunza hizo records kwa miezi mitatu. Kwa hiyo kinachokuja hapo ni ile hard disk yenyewe ambayo inatunza. Ina ukubwa gani kuweza kuaccommodate kwa mwaka mzima, kwa miezi mitatu, kwa miezi sita ama kwa mwezi mmoja. Lakini sisi kama wataalamu tunawashauri kwamba isiwe chini ya mwezi mmoja ile recordings. Lakini unaweza ukaweka hard disk ambayo ikawa kubwa kidogo kama terabyte 10, terabyte 20, ikaweza kuaccommodate hata kwa miezi sita. Ukawa unaweza kupata footage yako ya nyuma. Kama kuna wizi ilitokea miezi sita iliyopita, kwa sababu na hard disk kubwa, ile storage device kubwa, basi unaweza kupata hata paka leo, unaweza kurudi miezi sita iliyopita ukapata zile recordings zilizopita.
Kuna mifumo gani extra ambayo labda inawezekana kibongobongo hatuifahamu, lakini hiyo mifumo ipo ambayo unaweza ukasaidia pia kulinda nyumba yako? Mfano labda mimi natamani sana nipate shoti za madirisha. Mimi nakwambia sasa mimi kwa sababu mimi sehemu ambayo nakaa, wezi sehemu nyingi wanazopiga matukio ni kwenye madirisha.
Asante. Madirisha.
Wewe hujaosha maelezo.
Hakuna option ya kuwawasha kwenye madirisha.
Wewe hujaosha maelezo kwamba hutaki chabo.
Hapana. Sasa chabo si unaweza kwani chabo unaweza kalishika dirisha? Chabo mtu hivi tu anafanya vitu. Lakini mwizi lazima alishike alichane. Kuna mfumo gani labda panaweza kuwa kuna mfumo mwingine maybe wa kuweza kujua?
Kwa hiyo unataka short.
Yaani nataka shoti.
Asante, asante mbaba.
Ya dalali bwana.
Sasa ukitazama hata pia trend ya nyumba nyingi za kisasa ukiangalia ni kwamba wanafunga madirisha vioo vyenyewe bila grill. Kama ameshatazama madirisha mengi sana ya kisasa.
Yes.
Tena sasa kwenye nyumba za magorofa hizi unakuta hazina magrill.
Hazina grill.
Kuna kioo tu na wao vile mosquito net basi.
Na wafu.
Sasa hiyo tutailindaje kisasa ama kiteknolojia? Kuna hiyo smart alarm system ambayo inakuwa na motion sensor. Kwa mfano, sehemu nyingi anaweza kuja kuiba ni sebuleni. Sebuleni, jikoni, unakuta vyumba vingi viko juu, unakuta sebuleni, jikoni, dining. Mtu anaweza kuingia kutrespass ndani, akapitia kupitia dirisha, akaweza kuingia ndani. Tunachofanya tunaweka mfumo unaitwa smart alarm system. Tutaweka motion sensor mule ndani, tutaweka pia zile contact za madirisha. Kiasi kwamba mtu kafungua dirisha tu, basi nyumba nzima inapiga kengele. Kengele kwamba kuna mtu ametrespass ameingia ndani ya nyumba. Kama tulivyofanya kwenye fence. Kwamba mtu akisharuka ndani ya fence akaingia ndani, basi inakunotify kwa simu, inapiga pia siren kwenye nyumba yako. Na pia kengele kaa kwamba kuna mtu kaingia. Hivyo hivyo pia kwa ndani ya nyumba. Kwamba ukishaingia ndani ya nyumba inapiga pia kengele kupitia dirisha
Sasa ngoja kwanza, inanigunduaje kwamba ni mimi ndo mwenye nyumba? Na maana sasa nikaingia ikaanza kunilia mimi mwenyewe.
mwenye nyumba. Na ndio maana tukishalala tunaweka away mode.
Okay.
Kwa wateja wetu wengi tumewasetia.
Sasa away mode ndio nini?
Wateja wengi unakuta mtu akishalala.
Na wewe ndio nini Eli, na wewe unatuacha hapa bwana?
Hebu ngoja kwanza. Away mode ndio nini? Lazima tuelezane leo tupate elimu.
Sasa twende taratibu, twende taratibu elimu. Mtu akishaingia kulala usiku ni ngumu sana kwa access sehemu kama sebuleni, kitchen, sijui dining, mtu akishaingia kulala amelala. Sasa hivi kuna mfumo mpya unaitwa smart home. Tuanzie hapo. Kwamba nyumba inakuwa kisasa. Unaweza kuambia chochote kinachoendelea kwenye nyumba yako, ama unaweza kufanya chochote kile kwenye nyumba yako ukiwa sehemu yoyote ile duniani. Good example, mimi sasa hivi naweza nikafungua geti la bosi wangu yuko Bunju nikiwa hapa, nikafungua pazia, nikawasha pia alarm system ya fence ama alarm system ya ndani ya nyumba nikiwa hapa, nikafungua pazia zake nikadeki nyumba nikiwa hapa hapa ofisini mjini FM 92.5. Sasa tunachokifanya, hiyo ni kwambia away mode. Hiyo ni kwamba ni zile namna tuna set, ni settings tu za kidijitali, za kifundi. Kwamba mtu akilala basi sehemu gani ziwe na alarm ikitokea mtu yote ameingia ndani ya nyumba, si tunaziseti sasa kwamba mtu amelala usiku, sebleni, dining, kitchen, sehemu zote zile, na kwa mfano nyumba ya chini mpaka chumbani, ikitokea mtu amepita kupitia dirishani, dirisha la nyumba yake, basi Hii tuliyosema away mode kwamba ni settings za kawaida za kiteknolojia. Kwamba akitokea mtu kafungua dirisha inapiga kengele kwamba ta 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 ta, sitting room ama dining ama master bedroom ama boys room, chumba cha watoto wa kiume ama chumba cha watoto wa kike, kuna mtu kafungua dirisha inakwambia, ama kuna mtu kaingia ndani ya nyumba yako kupitia sebuleni, kwa sababu kufungua dirisha sio kitu. Mtu kaingia ndani ya nyumba yako kupitia sebuleni.
Okay.
Kwa hiyo inasaidia sana kuwalinda sana wateja. Kuna nyumba moja iko kule Mbweni, Ununio. Ile nyumba imelaza zaidi ya range 3 au 4 zimelala nje. Na yule mwamba ana nyumba nzuri sana lakini hana fence. Na pia ukiachana na fence hana grill kwenye nyumba yake. Kila siku nikipita pale Ununio kwenye hiyo nyumba, nikitazama naona TV ya nchi 100 ile dirishani. Hamna fence, inalaza range 4 nje ya nyumba. Range Rover, Lela, Soti, Vogi, nje nne zimelala nje.
Ah, huyo mwamba. Huyo mtu mbaya huyo.
Lakini hiyo nyumba kumbuka inatuonesha kila siku TV tukipita. Ile TV ile pale nchi 100. Ile sabufa, ile nini, ile nini. Ukipita pale unaiona kabisa watu wanaangalia mchana, usiku watu wote wanakuja juu kwenda kulala kwa sababu zile bedrooms zote ziko floor ya kwanza. Sasa yule mtu tutamlindaje? Ni rafiki ya bosi wangu, nijaribu kumshauri siku moja kwamba bosi, unaonaje tukiwekea smart alarm system, siku umelala usiku au umeondoka nje ya nyumba yako kabisa, madirisha ya chini haya ni nyepesi sana mtu kuingia kama mlango, kwa sababu wewe una grill una nini. Tuwekea alarm system ambayo ukisema umesafiri, ukaambia nimesafiri, basi inajua on, inakuwa on muda wote, kwamba mtu kaingia mchana, kaingia usiku ndani ya nyumba yako, unakuwa notified kuna mtu kaingia, tazama kamera. Kwa hiyo ndo tunarudi pale pale kwenye layered approach kwamba lazima uwe na mifumo mitatu minne mitano, yote inategemeana kukulinda wewe na mali zako.
Okay.
Usitegemee mfumo mmoja tu.
Swali langu.
Sawa. Mi naomba niwazungumzie watu wangu wa mtaani. Yaani kuna mtu yuko zake mtaani hajafanikiwa kujenga, anakaa ghetto tu, lakini anahitaji aina fulani ya ulinzi.
Anakaa ghetto.
Anafunga nini?
Good example, nimeshawahi kukaa sehemu moja panaitwa Jangwani. Mimi nasoma chuo, nilikaa pale Jangwani pale. Pale Jangwani bwana, usiku nikilala nasikia tu wale wajomba wale wanapita usiku pembeni ya dirisha langu pap. Kwa hiyo nitokea mpaka kipindi hicho nilikuwa nimeacha laptop yangu juu ya karibu na dirisha hapo, usiku nimelala nimefungua dirisha. Mjomba akapita siku moja akaondoka nayo asubuhi. Kwa hiyo ikanifanya mimi kila siku leo nafunga dirisha langu kuzuia wajomba. Tunarudi kule kwenye wenzetu wenzetu wa mtaani ambao bado tuko tunasonao. Kiasi kwamba anakutana na mazingira kama mimi nilikuwa nayo kipindi kile nalala Jangwani. Kila siku kila muda mtu anapita dirishani kwangu, sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Kwa hiyo ukijisahau kalala kidogo hujafunga dirisha, imekula kwako. Tunaweka mfumo gani ambao utamsaidia? Kuna hizi standalone alarm system hizo za madirisha ambazo za 25,000 hicho kimoja.
Standalone zinaitwa.
Yani standalone. Yani kiasi kwamba nimefunga hapa na integrate kwenye simu yangu. Pap. Siku sipo natoa message kwenye simu. Tititi, kuna mtu kadumbukia ndani ya nyumba yako. Hana uwezo wa kufunga CCTV, huyo mteja tunamuongelea. Tunaongelea bajeti yake imeenda sana 50,000. Ana chumba kimoja. Jiko momo, kitanda momo, kila kitu momo. Atasaidiakaje kujilinda kupitia mfumo wetu wa teknolojia ya kisasa? Kuna hiyo standalone door contact, ama door contact ndio hiyo inaweka hata kwenye dirisha. Kiasi kwamba mtu ameingia ndani au mtu kafungua, zimeachana hizo contact mbili hazishikani kama sumaku. Basi itaweza kumwambia hata akiwa kazini, tata inatoa message ya kawaida kupitia GSM ile robo si nini nimesahau kidogo. GSM inatoa message ya simu ya kawaida, kuna mtu kaingia ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo 25 hiyo ni standalone.
Okay.
Yes.
Kuna kitu sasa hapa. Hii mifumo ya kisasa inaenda sana na teknolojia.
Ndio.
Natamani kuweza kujua hackers.
Ndio.
Maana hacker ndio itakuja kuwa riski ya hii mifumo.
Ndio.
Hawa hackers wanaweza kuwa na, unaweza ukaweka kwenye kundi gani katika watu ambao mnafunga mifumo ya ulinzi kwenye majumba ya watu, kwa sababu hackers sasa hivi ndio new deal in town.
Ndio new deal in town kabisa. Kabisa. Tukiongelea watu wanaitwa hackers. Hackers ni mtu kwanza, cha kwanza ni mtu ambaye anajua mfumo wako nje ndani.
Ndani.
Nje ndani, anajua mfumo wako nje ndani. Yaani anajua mfumo wako unaanzia wapi, unaishia wapi. Sasa namna gani tutawalinda? Tena sasa kwenye mifumo yetu ya kisasa ambayo tunapoelekea, dunia inapoelekea, hii mifumo kwa mfano ya kuintegrate hizo mifumo mingi kulinda kwa pamoja, ama mfumo ya smart home tuite kiudigitali kisasa. Itakulindaje wewe katika hawa hackers ambao wanajua mfumo wako nje ndani? Cha kwanza, Hacker paka aweze kupenetrate kwenye mfumo wako wa ulinzi, cha kwanza paka umpe access wewe. Huwa ndio iko hivyo.
Okay.
Yaani mtu yeyote akitaka kuingia, akija benki akitaka kuiba benki lazima asogee karibu na benki, akaingia kwenye network ya benki. Baada ya kuingia kwenye network ya benki anaweza kuingia kwenye mfumo wa benki. Mimi nikija hapa Mjini FM lazima niji connect kwenye wifi yenu kwanza. Kisha kwenye wifi yenu naweza nikaingia kwenye vipindi vyenu nikafanya chochote kile ninachoweza kujisikia mimi. Kwa hiyo lazima kwanza apate ile allowance, apate ile acceptance kwanza karibu kwenye mfumo wetu. Ndio maana utakuta mahackers wengi wanatafuta mtu wa ndani mmoja, ajue hata anapenda nini, anakuja hata kwa mbaba, amezaliwa mwaka gani, anatafuta yote namna gani ya kuingia huko ndani. Siku ameingia kwenye simu yako na wewe ukaingia kwenye mtandao wa ofisini, hapo ofisini basi kapata access naye. Sasa tutalindaje na hawa watu ambao wanajua mifumo yetu nje ndani? Cha kwanza, mbona tutarudi pale pale, tuweke layered approach. Kwamba ataweza kupitia mfumo mmoja, basi mfumo wa pili utakusaidia kulinda. Au akiweza mifumo miwili, basi watatu utakusaidia kukulinda. Maana sio mifumo yote inatumia network. Kama hizo fence haitumii network, mfumo wa waya wa umeme, hautumii mtandao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mtu akiweza kupenetrate kupitia kamera ambayo ni nyepesi sana kuingia, ama kupitia alarm system ambayo ni intruder, basi electrical fence itakulinda.
Okay.
Kwa hiyo bado pale tunarudi pale pale. Je, layered approach ya kwako nyumbani, yani mifumo mingi ile ambayo inakusaidia kulinda umeihakikisha au umetegemea mfumo mmoja tu kulinda, ambao mfumo mmoja hata mtu akitokea ameupita kupitia kwa huo mfumo, je, mwingine utakusaidia?
Sawa sawa.
Bana, sawa.
Huyu ni mgeni wetu leo kwenye Vitu vya Ndani, ambapo tunajaribu kuangazia, je, ni mifumo gani ya kisasa ya ulinzi majumbani kwetu ni ya kuaminika au watu wamekuja na mbinu mpya kabisa kukabiliana nayo, ambapo tupo na mtaalamu wa ulinzi wa kielektroniki anakwenda kwa jina la Elisifa Fedson Mawole ambaye tupo naye hapa, ila sasa hivi tunapata a short break. Baada ya hapo tutarudi na teknolojia, alafu tutakuja ku wind up kwa sababu BCB bado dakika 10.